Na leo nimepigiwa simu na mtu wa TANROADS anaitwa Mgongolwa kwamba Jumatatu wale wahanga ambao watakuwa wapewe fidia wanatakiwa tukutane Idodi, kwa maana ya Tungamalenga, Mapogoro na Idodi. Tutakutana pale Idodi kwa ajili ya kupewa maelekezo na kuhakiki ile fidia ambayo tunatakiwa tulipwe, kwamba uliandikiwa milioni 21, nyumba yako itavunjwa kwa gharama ya nani ya fidia itakuwa ni shilingi milioni 21. Ndiyo hii uliokuwa umekubali. Tukishamaliza pale, watatoa maelekezo mengine, watasema mfungue akaunti, pesa zile zitaanza kuingia. Tumeambiwa mwezi wa tatu pesa zitaanza kuingia ili tumpe kibali sasa mkandarasi aendelee kujenga barabara, kwa sababu bila kunani kulipa fidia manake hakuna tena barabara. Na mheshimiwa mbunge yeye alikuwa wa kwanza kwamba alivunja nyumba yake pasipo fidia yoyote, anachohitaji ni barabara, na sisi tukakubali kwamba tupo tayari kuvunja nyumba zetu bila malipo yoyote ili turuhusu barabara ijengwe. Manake Wanaidodi tunachohitaji ni barabara na sio fidia. Lakini alivyoingia Mama Samia akasema siwezi kumvunjia mwananchi nyumba yake alafu nisishindwe kumlipa. Mama Samia akasema nitalipa fidia ya kile alichowekeza mwananchi wangu, kwa maana hatalipa ardhi ila atalipa kile ulichowekeza, kwa maana kama ni nyumba, kibanda au mti ni lazima ulipwe fidia. Na tathmini ilishafanyika na viwango tulisha saini, hata mimi nimo nilisaini. Kwa hiyo kazi hii inatekelezwa na Chama cha Mapinduzi peke yake, hakuna mtu mwingine anayeweza kututekelezea haya. Wanakuja waongo wanasema hatujafanya, Chama cha Mapinduzi hakijafanya chochote. Sasa muulize, hakijafanya chochote na Lukuvi sekondari sio chochote, na hii lami ambayo inajengwa hapa sio chochote. Tunakwenda kituo cha afya pale Idodi ambacho kwa sasa hata kuita kituo cha afya bado tunakionea, ina hadhi ya kuitwa hospitali ya Idodi, na ndio kilio changu mpaka sasa, nambembeleza mbunge na kumuomba na kumuomba kwamba tuite hospitali ya Idodi na sio kituo cha afya, kwa sababu mambo yaliyopo pale ni makubwa kushinda kituo cha afya. Mheshimiwa mgeni rasmi, tuna mashine ya x-ray pale kubwa na ya kisasa. Tuna mashine ultrasound kubwa na ndogo, kwamba kama mgonjwa au mama mjamzito ambaye anasubiri kujifungua yupo wodini, basi tuna kamashine kale kanakwenda kumpima kule kule, lakini kama ana uwezo wa kutembea, basi anakwenda kwenye jengo maalum kwa ajili ya kupiga hizo picha, kuangalia maendeleo ya mtoto tumboni. Lakini pia tumekwenda mbali zaidi kwa sababu ya madaktari wana uwezo mkubwa ambao tumeletewa hapa Idodi, na damu tunabadilisha hapa hapa au kuongeza damu, kwa maana tunafanya upasuaji, hatuwezi kufanya upasuaji bila kuongeza damu. Kwa hiyo hospitali, kituo chetu cha afya kina hadhi ya kuitwa hospitali ya Idodi. Zaidi ya watu 80 walishuka kwa ajili ya kupata huduma pale kituo cha afya. Lakini mheshimiwa mbunge tulishamweleza hili kwamba watu wanatumia gharama kubwa sana. Anachokifanya sasa ni kuboresha zahanati zetu ili zipunguze ule mzigo. Kwa mfano kituo cha zahanati Mapogoro sasa kinafanya baadhi ya mambo mengine ambayo yanafanyika kule kituo cha afya, kwamba wapunguze mzigo, kuwapunguzia watu gharama. Ukarabati, mheshimiwa mgeni rasmi, vituo zahanati hizi zilikuwa ni mbovu sana, ilikuwa uwezo kwenda kuiangalia mara mbili, lakini baada ya Mheshimiwa Rais Mama Samia Suluhu Hassan, ukienda zahanati unatamani wewe unabaki hapo hapo, kwa sababu vyoo vimejengwa vya kisasa, sehemu ya kuzalishia watoto au sehemu ya kujifungulia kina mama zina usiri, kwa maana kinachofanyika kule mtu anayetibiwa matibabu ya kawaida hawezi kusikia. Lakini zamani tulikuwa tunazikimbia zahanati kwamba siwezi kwenda kutibiwa pale kwa sababu siri zangu zote zinatoka nje. Watu wa Kitisi ni mashahidi, ilikuwa ikifanyika hivyo utayakuta maneno yako mtaani.
Tungamalenga ilikuwa ni hivyo, ukimaliza shughuli za kuzaa utakuta mambo yako mtaani, lakini leo utafanya zile huduma zote mtaani, hutasikia chochote kwa sababu majengo yamekuwa na usiri, yamekarabatiwa sana. Mheshimiwa mgeni rasmi, Mheshimiwa mbunge, sisi wanatupenda sana. Mwaka jana tumemaliza mashindano ya mpira wa miguu ambayo alisema yasiitwe Lukuvi Cup. Miaka mingi tumekuwa tukiita Lukuvi Cup. Akasema mimi jina langu limeshasikika sana, limeshakuwa kubwa sana. Akasema sasa haya yaitwe CCM Cup. Kwa hiyo mwaka jana alipita kila kijiji kwa ajili ya kutoa mitungi 25 kwa wale washindi, mshindi wa kwanza na mpaka watatu. Mabalozi hawa wakawa wanasikitika kwamba wanapewa vipana mpira hela hiyo vipelwa wewe tupige kasi hamuna. Mbunge kile kilio pia akakisikia, na ndio maana leo anakuja kujibu.
Tuna akili timamu, tuna akili timamu.